YAKOUB SULEIMAN kurudi, eti kurudi tena. YAKOUB SULEIMAN golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania na JKT na sambamba na Bwana Nangu kuelekea Simba pale. Unaona wakienda kucheza, tukianza eneo la golikipa Yakubu mbele ya Camara,
Tukianza na Yakubu, Yakubu ataenda kuwa mbadala wa Camara Pinpin.
chaguo la pili maana yake.
Na mimi sijui yeye amefikiria kitu gani. Sasa hapa kuna nitakachokisema, kuna sisi tunaangalia future yake na ya national team, na kuna msikilizaji wa Simba yeye anataka tu mchezaji acheze timu yake. Sasa kwa Simba wamewini, yani wamefaidika kumpata golikipa kama Yakubu kuwa na mbadala wa Pinpin. Unajua timu kama Simba michuano wanaocheza wanataka wawe na golikipa namba 1 bora, namba 2 pia bora. Lakini kwa sisi watu ambao tunaitakia mema national team, tunaona hili ni pigo linaweza likaenda kuwa kwenye timu yetu ya taifa tena. Unajua huyu ni golikipa wa national team namba 1 kwa sasa. Na tulitafuta muda mwingi sana kupata mbadala wa Aishi Manula kwa miaka mingi. Tumewajaribu akina Ali Salim, sijui akina Yona Amos, huyu Msheli, wote wanakuja wanatoka, lakini huyu ndo at least anaanza cheza mechi nyingi nyingi kidogo, na ameonekana kama tayari ameshaanza kuingia kwenye ile na ni golikipa namba 1 wa nchi. Sasa kitendo cha kwenda Simba alafu akawe mbadala wa Pinpin Camara, maana yake anaweza akajiwekea ukuta mkubwa sana kuelekea AFCON inayokuja. Umeelewa? Kwa sababu kuna ile tunasema match fitness anaweza akakosa. Umeelewa?
Ila tulikubaliana msimu uliopita Camara ni si kipa bora, ni wa kawaida sana Camara.
Au kukubaliana na mimi bwana.
Wewe unasemaje? Camara ni kipa bora sana.
Mimi bonge moja la golikipa kwangu. Mimi yani unajua Pinpin kwa sababu tu ya mistake ndogo ndogo mimi niseme sio kipa bora. Bonge moja la kipa kwangu. Yaani katika nchi yetu, katika magolikipa wa kigeni tulionao, huwezi ukamwacha Camara, huwezi ukamwacha Diarra.
Sawa, Teacher Nangu, dakika sekunde 30 kwenda Simba ni kamari nzuri kwake? Karata nzuri.
Karata nzuri, akapambana ili apate nafasi ya kucheza. Yes, hicho ndo kitu cha msingi. Akapambana apate nafasi ya kucheza.
Unaiona dabo ya yeye na Hamza ikiwekwa imara kama ya Jobu na Bacca Yanga Afrika?
Hapana, si kama Karaboue yupo, atampa challenge kwenye ile nafasi kwa sababu yule atakuwa amecement kwa msimu aliocheza msimu uliopita na huu naamini atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo itampa changamoto kwenye kupata nafasi ya kucheza.
Okay. Sawa, bado tuko naye mwanamichezo. Hii ni Game Plan ya EFM. Tunarudi hivi punde kwa ajili yako.
TikTok, Capital E.
Nje, nje, nje ndani.